Baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorodhesha kutaka apitishwe kwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Kwa nasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea. Na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000. Na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa na sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 toka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakachofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaengua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia tu kugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia heri. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee tu, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee tu. Hatukasiriki viongozi wetu wakipata posho, tunafurahi sana mnatoa posho, haitakuwa kisingizio cha kuteua kiongozi wa chama chetu. Kwa sababu kwanza uzoefu umeonyesha watu wanaogawa fedha kirahisi namna hiyo, fedha zenyewe wametuibia sisi wenyewe. Kwa hiyo wakiturudishia sio tatizo kubwa sana. Lakini vile vile wako watu ambao wameanza kampeni za kutaka kuwatoa majimboni wagombea wabunge waliopo kwenye maeneo yao, na kampeni chafu tu. Watu wanatengeneza mpaka fulana, mtu anapeleka kwenye jimbo fulana 5,000 zimeandikwa tokomeza gavu Mpanda. Sasa wewe ni mwana CCM kweli? Unamchafua mwenzako, tokomeza, yani tokomeza, hii ni ukimwi. Yani mwenzako unamtokomeza. Sijui mnanielewa lakini.
Alafu wanaamini kabisa kwenye vikao vya uteuzi vya chama chetu utagawa fulana namna hiyo kwenye jimbo, halafu sisi tutakupitisha wewe kuwa mgombea wa chama chetu. Hiyo haitatokea. Tunataka kuwa na chama ambacho wana CCM wote wanajisikia kuwa ni ndugu, wana CCM wote hawafanyi matukio ya kuumizana mwili ama moyo.